Pharisees were offended.
Kwa Mafarisayo walichukizwa.
Pharisees, they were teachers of the Torah.
Mafarisayo walikuwa ni walimu wa Torati, walikuwa ni walimu,
Yeah, they were teachers. They were teaching Torah.
walikuwa wanafundisha Torati,
Those the books of Moses, 5 books.
vile vitabu vya Musa, vitabu vitano.
Pentateuch, they are called Pentateuch. Vinaitwa Pentateuch. Hallelujah.
Haleluya!
These, they were teachers.
Hawa walikuwa ni walimu, walikuwa wanafundisha sheria
They were teaching laws. They always in the synagogue.
ndani ya sinagogi.
But after they have been told that what defiles a man is not what get into.
Lakini baada ya kufundisha kwamba kinachomnajisi mtu kile ambacho kinamtoka,
It is not what is getting into the mouth of that person.
sio kile ambacho kinaingia ndani ya midomo ya huyo mtu, walichukizwa.
They were offended. These people, they are babies.
Watu hawa ni wachanga, ni watoto,
They always love simple words.
wanapenda maneno ambayo ni marahisi,
They do not love solid words.
hawapendi maneno ambayo ni magumu.
We have those people in the church.
Kunao watu hao ndani ya kanisa wanafundisha wakati mwingine,
They are teaching sometimes. They are teaching sometimes.
wanafundisha wakati mwingine, lakini unaona wao
But you see them, if they are rebuked,
wanapokemewa,
they always offended. They get offended.
wanachukizwa.
Sometimes they even step to another church.
Wakati mwingine wanatoka katika kanisa kwenda kanisa lingine.
We have that they are babies in Christ.
Tunao watu namna hiyo, ni watoto katika Kristo.
Hello?
Halo, naongea na watu,
Am I talking to people? I want you to grow.
nataka uweze kukua.
Amen.
Amina, amina.
Amen. I want you to grow.
Nataka uweze kukua,
I want you to grow.
nataka uweze kukua.
They are babies in Christ.
Ni watoto katika Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Number three, not number three.
Jambo la tatu,
Number three. Infant or babies in Christ, they are very easy to be taken by other teachings.
watoto wachanga katika Kristo ni wepesi wa kuchukuliwa na mafundisho mengine.
They are very easy to be shaken.
Ni rahisi wao kuyumbishwa yumbishwa.
Babies in Christ, very easy to be shaken.
Watoto katika Kristo rahisi wao kuyumbishwa.
If you read Ephesians 4:14,
Soma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari 15.
4:14, you will find what Paul is saying.
4:14. Unaona kile ambacho Paulo anazungumza.
He told Ephesians that we should not be like a children,
Aliwaambia Waefeso hatakiwi kuwa kama watoto,
so that we may not be taken here and there with every kind of education, every kind of teaching,
tuweze kuchukuliwa hapa na pale na kila aina ya mafundisho, kila aina ya elimu,
with every kind of, I mean, with the, by the schemes of the devil.
na kutokana na ile za shetani.
We have to grow. Verse 14, Ephesians 4:14.
Mstari wa 14, Waefeso 4:14, Biblia inasema
The Bible says, so that we will not be children tossed this way and that and carried about with every wind of doctrine by the trick and cunning craftiness of men in their deceitful plotting.
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
So one of the greatest attributes of a child
Moja ya tabia ya mtoto ni kuchukua huku na huku, kupelekwa tu huku na huku, kuyumbishwa yumbishwa.
to be taken here and there, to be tossed here and there, to be shaken. They can today have faith,
Inawezekana leo akawa ni mtu wa imani,
but tomorrow they lose faith.
lakini kesho akakosa imani.
They can today believe in and that they are blessed,
Yeye anaweza akaamini kwamba amebarikiwa, lakini kesho
but tomorrow they know they believe that they are cursed.
wanaamini kwamba wamelaaniwa.
If they hear a certain kind of teaching,
Wanaposikiliza aina fulani ya mafundisho
they just believe it very easily.
wanaanza kuamini kwa kirahisi sana.
Hello?
Halo,
If they hear that we have a certain anointing cake,
wanaposikia kwamba tunayo kambi ya tunayo keki ya upako,
yes, or anointing oil, they easily believe.
tunayo mafuta ya upako, Wanaamini kirahisi.
And if you tell them, that you should not believe anointing oil or anointing cake, believe in Christ's name.
Na Na ukiwaambia kwamba usiamini mafuta ya upako au keki ya upako, amini katika jina la Yesu.
You see, they are believing.
Sasa wanaanza kuamini.
So they are very easy to be tossed here and there.
Kwa hiyo ni rahisi sana wao kuyumbishwa huku na huku.
Those are the babies in Christ.
Wale ni watoto katika Kristo, wachanga katika Kristo.
Those are the babies in Christ. It is my prayer that you should never remain as a baby.
Ni maombi yangu
It is my prayer that you increase spiritually.
uweze kuongezeka kiroho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have a lot of characteristics here, but I want us to reach somewhere.
Naye mambo mengi sana, nataka tufike sehemu fulani, nataka tufike sehemu fulani.
I want us to reach somewhere. Hallelujah.
Haleluya.
Let us see now.
Nataka tuone sasa
What are the things
ni mambo gani,
that can help you to know this is a person that has already grown spiritually?
mambo gani yanakusaidia wewe kufahamu kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa kiroho,
Let us see the things that show you have grown spiritually.
kama vinakuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye umekomaa kiroho.
There are certain things
Kuna mambo kadhaa
when you see to a believer,
unapoyaona kwa mwamini
you clearly understand that he or she has grown spiritually,
unafahamu kabisa kwamba huyu mtu amekuwa kiroho,
or he has reached a spiritual maturity.
amefikia ukomavu wa kiroho.
Hello? And as I've said earlier,
Kama nilivyosema hapa mapema,
the easiest illustration, the easiest example,
mfano ambao ni rahisi sana ni mtoto mdogo.
it is a child. When a child is taken to a clinic,
Mtoto mdogo anapopelekwa katika kliniki,
for a nurse to understand if a child is growing or not,
daktari anaweza kufahamu kwamba huyu mtoto amekuwa au bado hajakuwa.
you will see there are some things that he is going to check.
Ataona kuna vitu ambavyo anaenda kuvichunguza.
Are we together?
Tunaelewana?
Are we together?
Tunaelewana?
He's going to check some things.
Na kuchunguza vitu fulani, uzito, kimo,
Weight, height, body size. Those things can help a nurse to understand that a child is growing.
mwili wake, vitu hivyo itamsaidia yule nesi kuona kwamba mtoto huyu anakuwa.
Are we together? Are we together?
Tunaelewana? Tunaelewana?
So there are things also for you to know this person is growing spiritually.
Kwa kuna vitu pia wewe kufahamu kwamba huyu mtu anakuwa kiroho,
They will help you to know this person is growing spiritually.
itakusaidia kwamba huyu mtu anakuwa.
There are things, if you look for those issues, if you look for those things, you will recognize the spiritual growth to a person.
Kunavyo vitu tukiangalia vitu hivyo, tukiangalia mambo hayo, tutatambua kwamba huyo ukomavu wa kiroho kwa mtu huyo.
Number one.
Jambo la kwanza,
Number one, a life of dwelling in God's presence.
jambo la kwanza, maisha ya kuketi katika uwepo wa Mungu.
A life of dwelling in God's presence.
Maisha ya kuketi katika uwepo wa Mungu.
A spiritual mature person
Mtu aliyekomaa kiroho
will always have a strong desire to remain in God's presence.
anakuwa na shauku ya kuketi katika uwepo wa Mungu.
He cannot stay away from it.
Hawezi kukaa nje mbali na uwepo wa Mungu.
He cannot go away from the presence of God.
Hawezi kwenda mbali na uwepo wa Mungu.
He always desires to be in the presence of God.
Wakati wote anakuwa anatamani kuketi katika uwepo wa Mungu.
This person is matured enough.
Huyu mtu amekomaa vya kutosha.
Am I talking to people?
Naongea na watu.
So if you feel like not having a desire of being in the presence of God,
Kama ukihisi kama vile hauna shauku, hauna matamanio ya kukaa katika uwepo wa Mungu,
you constantly don't need to go to a prayer room or prayer meeting.
au shida katika maombi,
It means that you are not yet matured.
maana yake ni kwamba bado hujakomaa.
The desire to abide in the presence of God signifies that you have matured enough.
Ile shauku ya kukaa katika uwepo wa Mungu unaashiria kwamba wewe umekomaa vya kutosha.
Am I talking to people?
Naongea na watu.
Let me show you verses.
Nataka tuoneshe maandiko.
Psalms 27.
Zaburi 27
27, verse 4 to 5.
mstari wa 4 hadi 5.
The Bible says this: one thing I have desires of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta.
One thing I have Side of the Lord,
Nikae nyumbani mwa Bwana
and that thing I will seek after it, so that I may dwell in the house
siku zote za maisha yangu, utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
all of the day of my life, to behold the beauty of the Lord.
Mradi hatanisaliti bandani mwake siku ya mabaya.
For in the day of the trouble, he will protect me. Hallelujah.
Haleluya.
It begins with the desire.
Inaanza na shauku.
You see what here Psalmist says.
Unaona kile ambacho mzaburi anazungumza
He said that one thing I have desired.
kwamba kitu ambacho natamani, unaona, inaanza ndani ya moyo, shauku.
You see, it begins with the desire. A desire. The eager. The same shauku. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And what after the desire,
Kwa baada ya shauku ile,
what comes and what follows, it is the action, the diligence in pursuing the desire.
nini kinachofuata? Ni kuchukua hatua, hata kufanya kazi juu ya ile shauku alionayo.
Are we together?
Tunaelewana?
Are we together?
Tunaelewana?
We have people, they have desire.
Tunao watu wanayo shauku,
They have desire to see God in their life.
wanayo shauku ya kuona Mungu katika maisha yao,
They have desire to dwell in the God's presence.
wanayo shauku ya kukaa katika uwepo wa Mungu, lakini hawachukui hatua.
But they don't take action. You see what Psalmist says?
Lakini ambacho Mzaburi anasema, ninayo shauku kuwa katika nyumba ya Bwana,
I have the desire to be in the house of the Lord. I will seek.
nitafuta hilo.
So he has a desire and he takes action.
Kwa hiyo anayo shauku, lakini pia anachukua hatua.
Hello?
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 A spiritual mature person
Mtu ambaye amekomaa kiroho
desires to remain in God's presence.
ana shauku ya kukaa na kubaki katika uwepo wa Mungu.
He pursues to fulfill his desire.
Anatamani kukamilisha ile shauku aliyonayo.
He always have effort to reach to a desire.
Watu wote anakuwa anapambana kufikia ile shauku yake.
This person has grown.
Huyu mtu huyu amekuwa,
This person has matured.
mtu huyu amekomaa.
Hello?
Hello?
See what he says.
Ona kile ambacho anakisema
That I may dwell in the house of the Lord all of my days.
kwamba nikae katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, sio siku moja, sio leo,
All of my days. Not one day. Not today. All of my days.
siku zote za maisha yangu, sio wiki hii, zote za maisha yangu, sio mwezi huu, zote za maisha yangu.
Not this week. All of my days. Not this month. All of my days. The desire develops every single day.
Ile shauku inakuwa kwa kila siku.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
That person has grown spiritually.
Mtu huyu amekuwa kiroho.
It is my prayer that this desire may be ignited within your heart.
Maombi yangu kwamba shauku hii iweze kukaa ndani ya moyo wako,
May be ignited within your heart.
iweze kukuzwa ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I want you to have the desire to abide in the presence of the Lord.
Utaweza kuwa na shauku katika uwepo wa Mungu, kwa sababu kuanzia hapo
Because from there, it is where you will be protected in the day of trouble.
utaweza kulindwa siku yako ya majaribu.
See verse 5.
Angalia mstari wa 5.
See verse 5.
Angalia mstari wa 5.
See verse 5.
Mstari wa 5.
It says, read in Kiswahili.
Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya,
So that he may protect me in the days of my trouble.
ili ataweza kunilinda katika siku ya mabaya kwangu.
So the easiest way to be protected by God, it is to abide in the presence of God.
Kwa njia rahisi ya kuweza kulindwa na Mungu, kuketi katika uwepo wa Mungu.
Hello? Am I talking to people?
Halo, naongea na watu.
The easiest way to be secured by God, it is to abide in the presence of God.
Njia rahisi ya kuweza kustiriwa na Mungu, keti katika uwepo wa Mungu, ni shauku ulionayo katika uwepo wa Mungu.
It is a desire you have in the presence of God. Hallelujah.
Haleluya.
If you need protection, if you need preservation, if you need a healing, you need blessing, abide in the presence of God.
Kama unahitaji ulinzi, unataka kulindwa, unataka uponyaji, unataka baraka, kaa katika uwepo wa Mungu.
Hello?
Halo, halo.
Hello?